Palontamini tarabinia babonika shenderererererere baba kaya makaya panolia maika benea piuni mashainda rababuna niantariminia piuni antavel baba. Bwana majeshi, nasikia upepo wa mashariki, upepo wa magharibi, upepo wa kaskazini, upepo wa kusini. Baba, ukivuma, ukipunguza kila shida na kila matatizo na kila maagano na kila madhabahu yaliyonenwa juu ya nyumba zetu. Baba, umesema katika kizazi hiki umetuchagua ili Baba tukaweze kukuona kila njia, tuweze kukuona katika maisha yetu, tuweze kukuona katika biashara zetu, tukuone hata kwa watoto wetu.
Asante, asante, asante,
Nyosha mkono yako.
asante Jehova, asante.
Nasikia kuna wimbi palo ntaminia baiko la vene, upepo unavuma kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Pesa zilizochukuliwa zikapelekwa kwa waganga, upepo unavuma, upepo unavuma. Nasikia upepo unavuma. Nguo zilizochukuliwa zikapelekwa kwa waganga, zinazozuia nyumba yako kuonekana, zinazosoma umasikini ndani yako. Pelo ntamini ya my father, palo ntamina ntapinita. Nywele zilizochukuliwa, nywele zilizochukuliwa, nywele laindara baba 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 pepe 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 boria babonia, upepo, nasikia upepo palo ntaminia. Kila maagano iliyonenwa juu yako, kila madhabahu inayonena katika maisha yako, kila mazungumzo yaliyonenwa ya kichawi katika maisha yako, kwamba utakuwa mtu wa kutangatanga, nashika mateka hiyo madhabahu, hizo roho za uganga, hizo roho za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono yako, hiyo upepo inakuja kwako. Nywele ilichukuliwa, nguo ilichukuliwa, mchanga wa nyayo zako ulichukuliwa. Nawachilia moto wa Mungu, nawachilia uwezo wa Mungu, nawachilia damu ya Yesu ikasafishe katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni, asante Mtakatifu, asante kwa ajili ya mkutano huu, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya kibali hiki, asante kwa ajili ya watu wako hao wametoka mbali na karibu Bwana, wamekuja kukuabudu katika nyumba hii. Na mimi nasema Baba, mchana wa leo, vile Baba ulisema na Musa kwamba watu wako Israeli walizunguka na wakazunguka miaka mingi na hawakuona njia. Natabiri asubuhi ya leo kwamba wakaone njia na kuzunguka kote wamezunguka. Nimetangaza kufika mwisho. Baba, ukaandike majina yao Bwana, ukawakumbuke. Mwambie Bwana, zungumza na Bwana, zungumza kitu. Kuna upepo unavuma, upepo huo unavuma ili uweze kuonekana katika familia. Walikuona wewe sio mtu. Upepo inapoendelea kuvuma, utaonekana kuwa ni mtu, utaonekana katika mji, utaonekana katika familia. Oh, nasikia upepo unavuma, Nasikia upepo, upepo unavuma, upepo, upepo uonekane, upepo, nasikia upepo ukaonekane. Zungumza kitu, zungumza kitu, eleza Mungu mambo yako upate haki yako. Kutoka hapo, omba kwa ajili ya sadaka yako, omba kwa ajili ya dhabihu yako, omba kwa ajili ya maisha yako. Bwana amekubali, amekuweka. Bwana amenena. Cha muhimu niweze kukubali na kusikia. Power of the Lord intervene, intervene. Power of the Lord Mike intervene. Tembea katika nyumba ile, tembea kwa ajili ya ndoa ile Baba, tembea kwa ajili ya maisha ya watu wako. Wameona Baba yamefika mwisho, hata wengine wanataka kujinyonga. Bwana wa majeshi, hizo maroho na wachilia damu ya Yesu Kristo. Wamesema wamefika mwisho, lakini Baba, upepo ilipovuma, safina ilionekana, maji yalipungua na safina ikaonekana, na milango ikaonekana, na milango ikafunguliwa. Asante Mungu wa mbinguni, na kupatia heshima na kupatia utukufu. Asante Mungu wa mbinguni. Omba kwa ajili ya dhabihu yako. Baba, ninakuheshimu kwa sababu ya siku hii. Asante kwa ajili ya dhabihu zetu. Bwana, ukatubariki tokapo na hata tuingiapo. Naomba hata kwa wale ambao wametoka mbali na karibu, wakati wanaporudi, Bwana ukawafiche. Asante Mungu wa mbinguni, na kuheshimu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.